Asante sana Mheshimiwa MCA. Abanyala oye! Boda boda oye! Ruto oye! Kwa nini hamna furaha? Mna furaha? Hebu nione salamu za naibu wa rais. Asante sana. Mimi naitwa Mwambu Mabonga, ni jirani wenu, ni mbunge wa Bumula, na ningependa kuwapa tu mashauri maneno matatu, na nikimaliza nialike mwenzangu mbunge wa Malava yuko hapa ameingia, na kisha tumwalike naibu wa rais aendeshe programu yenye imebaki. Watu ya Busia, aliye na masikio asikie na aliye na macho aone. Nyakati hizi tumepitwa nyakati za kudanganywa. Kama wewe una akili timamu, Mungu amekupa macho, amekupa mikono na akakupa miguu, umefika hapa. Twaomba kitu kimoja tu, ujue ya kwamba wakati unapiga kura hupikia maisha yako na watoto wako na vizazi vijavyo. Ilifika mahali Kristo akawaambia wanafunzi wake, wewe ndugu yangu sikiza, vile bodaboda muko hapa, hili taifa tuko hivi sasa na zaidi ya watu milioni 2 katika hiki kiwanda cha bodaboda, na kama serikali haikumbuki bado inapanga kukuja kuwafanyia makuu, kuna mmoja amejitokeza na yale madogo ambayo nyinyi mnahitaji, mumemuita na akaitika. Kuna wale wataitika siku ya mwisho. Biblia inasema ya kwamba kuna siku mpanzi alitoka na mbegu, na Badri yuko hapa. Na alipotoka na mbegu katika Mathayo 13, kuna zile zilianguka njiani, kuna mbegu ingine ikaanguka kwenye miba, na kuna mbegu ingine ikaanguka kwenye mawe, na ya mwisho ikaanguka kwenye udongo mzuri. Kisha Yesu akawaambia, ni nani aliyevuna? Bila shaka ni yule mbegu iliyoanguka kwa udongo mzuri. Hivyo ndivyo kura zipo. Ukitupa kura yako kwa miba, hakuna mavuno utapata. Ukitupa kura yako kwa mawe, hakuna mavuno utapata. Ukitupa kura yako kwa njia, hakuna mavuno utapata. Ubaguzi ambao umekuwekwa kwa watu wadogo, babandu baasi abanyala nomulya maru muwulile, muwulile leo. Sisi Babukusu khubolanga khuli newenya khumanyia unwa seli lazima winame mung'ati kholole neli unwa tawe. Ndume unaiona kwa umbali. Huyu mwanaume mwenye yuko hapa ukiona hivi amekuwa Meru, inji imesimama. Akawa Mombasa, inji imesimama. Amekuwa Bungoma, inji imesimama. Anapopita ndoto zinasumbua wale wapenyenye wenye wamekaa kule juu. Na inji yote imeamua ya kwamba inaenda kutembea na William Samoei Ruto. Je, Busia nyinyi mnasema nini? Mama mwenye amekaa hapa, huyo ndio mtoto wenu. Mama ya Ruto pia alikuwa anakaa vile mmekaa hivi. Na sisi tunasema hivi, mtoto ya maskini pia ni mtoto. Ni Mungu ambaye ameumba mtoto ya maskini na macho mawili na akaumba pia mtoto ya tajiri na macho mawili. Wakati umewadia ya kwamba yule anajua shida zenu, mumkumbuke. Msimkumbuke tu wakati mnaitana fundraising kama hii, msimkumbuke tu wakati mnafanya mchango wa kanisa, lakini ikifika jina lake liko kwa ballot, wacha tuone kura hapa Funyula zinamwagika kwa William Samoei Ruto. Ruto oye! Ruto oye! Wakati alianza hii maneno, unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais, Your Excellency, kuna msemo kikwetu tunasema hivi, wale watu wanakukombanisha, don't worry.
Kuna watoto wengine wakizaliwa kutoka kwa tumbo ya mama yao huwa wamekunja mikono, na mtu mwenye anazaliwa akiwa amekunja mikono kutoa kitu ni ngumu sana, ni ngumu sana. Sasa wewe mwenye ulizaliwa ukiwa mikono yako imefunguka, ile kidogo unapata unakumbuka yule mama mboka mwenye yako chini, ile kidogo unapata unakumbuka bodaboda mwenye yako wapo chini, ile kidogo unakumbuka ona kasisi amekaa upande wako, anasema ya kwamba pia ako tayari to host you in his church. Lakini wengine mtawaona kanisani wakati kura imewadia. Je, vijana wenye muko hapa na wamama, mtakumbuka William Ruto 2022? Hebu inua mikono nione kama tutakuwa na William Ruto. Na hiyo hiyo neno la Mungu, jambo la mwisho linasema hivi: msipakueni watu kati yenu, kwa maana maskini watakuweko na tajiri watakuweko, lakini kama huko na uwezo wa kusaidia, usingoje na usisiti kusaidia mwenzako. Tuko hapa kusimama na pikipiki, bodaboda, na kesho tutakuja kwa wamama wale wanangojea kuwapangia kuwanunulia magari, sisi hatujapinga. Wale wanapanga kuwajengea nyumba ya ghorofa, sisi hatujapinga, lakini tunangoja tuone na macho kama watafanya. Mnakubali kile William anafanya, tuendelee kufanya? Nataka msikie wa Kenya. His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, he is not the richest man in this country, but the little he has, he has purpose that he may share. Na hakuna yule ambaye ametoa Mungu akakosa kumbariki. Kuna dada amesema hapa juu ya chuki. Wacha nikwambie wapendwa, kupepa chuki ya mtu utakufa ukiwa miaka yako haijafika. Mtu mwenye anakuambia chukia Ruto, hebu uliza mwenzako Ruto amekukosea nini? Muulize Ruto amekukosea nini? Leo pikipiki yenye atanunua hapa italisha watoto. Wale watoto itapeleka watoto shule. Nadanganya ama nasema ukweli? Wangu alifanya harambee, bodaboda akafungua sako, sasa wako na zaidi ya pikipiki 200. We want to move in the same direction. Ama nyana kukendela ngalala, for we want 2022 to go in the same direction so that we are respected in this country. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutembee na William Ruto. Karibu Mheshimiwa Malulu.